Judge kiongozi, tutakwenda kuwapigia moja kwa moja simu wale washindi wetu ambao leo hii unakwenda kututajia katika vipengele. Hebu tueleze basi washindi wetu, wana maana na mimi mwenyewe na hamu ya kuwafahamu si kwa ushindani ule pale Green City.
Kwa ushindani ule Green City, najua msisimko ni mkubwa sana kwa Green City, na saizi roho zinafanya pik, pik, pik.
Naam, kama unatazama moja kwa moja leo tunatangaza matokeo ya washindi wa Club Raha Leo msimu wa 4, usaili, washindi ambao wamepita katika usaili kuingia katika awamu sasa ya shindano. Sasa twende moja kwa moja kwa washindi wetu.
Ya, kwa Mbeya hawa ndio wafuatao washindi wetu katika mkoa wa Mbeya. Tunaanza kwa upande wa kipengele cha ngoma zetu ambacho ni kipengele kipya kwenye mashindano ya Club Raha Leo.
Okay.
Tuna Yusuf Lazaro.
Okay.
Yusuf Lazaro kwa anafanya bongo flava za Kimasai, lakini pia akaingia kwenye ngoma za Kimasai.
Lazaro.
Kwa kwenye ngoma zetu Yusuf Lazaro, kama unatazama au ndugu jamaa na marafiki wanaangalia, wafahamu kwamba imekudondokea, umepita kutoka Mbeya unakuja kwenye shindano kamili Dar es Salaam.
Mchuzi umemdondokea.
Mshindi wa pili kutoka Mbeya anaitwa Zawadi Jackson. Huyu dada alicheza ngoma ya Kibena. Hii ndio ilikuwa Kabwe, ngoma zetu hawa.
Hao wote ngoma zetu hao.
Zawadi Jackson, kama unatazama na kuna ndugu jamaa na marafiki wanakutazama, hongera sana kwako, umepita. Halafu alikuwepo mtu anaitwa Papa Edgar Samuel, mtu mmoja mfupi lakini matata machachari sana kwenye rumba.
Papa Edgar. Yule alimdedicate nani?
Mchumba wa mtu.
Mchumba mtu.
Huyu ni mchumba wa mtu, kwa alimtaja mtu wake mmoja kwamba ndio mchumba wake huyo. Sasa yule mchumba yuko huku Dar es Salaam, kwa hiyo anaweza akakutana na mchumba wake huku akija Dar es Salaam.
Okay.
Papa Edgar ndio anabeba bendera ya rumba kutoka kule mkoani Mbeya.
Safi sana.
Kwenye Bongo Flava alikuwepo kijana anaitwa Goodluck Mkemwa. Alikuwa vizuri sana Goodluck Mkemwa.
Good luck Mkemwa, okay?
Yaani uimbaji wake na kila kitu chake, huyu kwa upande wa washiriki wa kiume
Anaweza kafuata nyayo za Good Luck Gosbet maana
anaweza Goodluck, ingawa alitumia wimbo wa Ben Pol, lakini uwezo wake ni mzuri.
okay.
Goodluck Mkemwa amepita kwenye upande wa Bongo Flava kwa upande wa washiriki wa kiume.
Bongo Flava. Sawa.
Halafu mshindi wetu wa mwisho kutoka kituo hicho cha Nyanda za Juu Kusini ni mwanadada anaitwa Lucy Mwalongo.
Okay.
Lucy Mwalongo ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Kwanza alituimbia All of Me. Tukamwambia hapana, hapa tutaki uzungu, tunataka Uafrika. Njoo huku kwenye Bongo Flava zetu. Akafanya vizuri. Kwa Lucy Mwalongo ndio anafunga orodha yetu tuliwachukua kutoka kituo cha Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo tumepata ngoma zetu mbili, rumba moja na Bongo Flava mbili kutoka mkoani Mbeya.
Na mtazamaji, hao ndio washindi kutoka pale jijini Mbeya, Green City, nyanda za juu kusini. Tupate angalau basi kuzungumza na kujua kile ambacho mpaka sasa wanacho kimuhemuhe, wanakwambia watu wana kihoro, watu wanataka kujua. Sasa tatafuta kwenye line na kuweza kuzungumza nao kutuambia wameyapokea vipi matokeo haya. Kama huyu niweze kuzungumza naye. Halo, kwenye line.
Halo.
Mambo vipi?
Safi.
Nazungumza na nani wewe?
Halo.
Mambo vipi?
Safi.
Hem, niambie jina lako kamili nani?
Naitwa Goodluck Mkemwa.
Goodluck Mkemwa, wewe ulishawahi kushiriki shindano la Club Raha Leo?
Ya, nilishiriki. Nilishiriki, ilikuwa mwezi wa pili.
Ilikuwa mwezi wa pili eh? Ulishiriki kipengele gani?
Bongo Flava Music.
Bongo Flava.
Ndio.
Bwana ndugu yangu wewe, babu kubwa, umepita katika awamu ya pili ya shindano la Club Raha Leo.
Nashukuru sana.
Au sio?
Nashukuru sana.
Bwana tutakupigia tena baadaye kukupa taratibu na kuona unakuja vipi Dar es Salaam kwa ajili ya shindano hili la Club Raha Leo ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam. Hongera sana.
Asa, nashukuru sana sana.
Umejisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri. Tumepita wangapi Mbeya?
Wewe chukua hiyo nafasi yako. Wenzako wanataka kuwaulizia na wenzako tena.
Waliopita kutoka mkoani Dodoma ni kama ifuatavyo. Tuna Ernest Charles, yeye ameshinda kutoka kipengele cha ngoma zetu, Ernest Charles. Alafu tuna Samuel Mando, naye ameshinda kutoka kwenye ngoma zetu. Tuna Idrisa Ali Manyema, lakini ambaye anaishi Dodoma huyo, Alikuja na mambo yake mengi pale na vibwaya vyake, naye amepita, Idrisa Ali kutoka Dodoma.
Hatari.
Halafu tuna Moses Elias Genzabuke, huyu kwenye mambo ya rumba alikuwa yuko vizuri sana. Huyu ni Moses Ernest Genzabuke. Kwenye Bongo Flava tuna mwanadada anaitwa Zipora Ernest, aliimba vizuri sana, moja kwa moja hakuna shaka kwa kiwango chake. Alafu katika kile kipengele ambacho ni kuimba pamoja na kupiga chombo, yani Afropop, Juma Madaraka amepita kwenye upande wa Afropop. Halafu kuna Idi Kijaji, mambo ya taarab, huyu ndio alituimbia Pete ya Juma Balo, zile taarabu asilia zile, Idi Kijaji.
Taarab. Okay.
Lakini pia tuna Nusura Joseph Minja kwa upande wa taarabu, pia amepita kutoka Dodoma.
Okay.
Na mshiriki wa kwanza kupita kabisa tena wa kike kwa upande wa kipengele cha dansi anaitwa Natalia Piuza. Kwa hiyo kama unavyoona Dodoma imetoa washiriki 9.
9.
Matokeo ya Mwanza ni kama yafuatavyo. Katika ngoma zetu tuna Rafael Chandaro, huyu mzee wa Kiha, huyu alifunga safari kutoka Kigoma na zeze lake pale, akaja akatuimbia nyimbo zake za kabila lake la Waha, kwa hiyo akawa amepita, amefanya vizuri Rafael Chandaro.
Okay. Okay.
Halafu kwenye upande wa dansi tukawa na mtu anaitwa Imani Popo kutoka huko Mwanza.
Okay.
Yusufu Mtaratibu, juhudi zake zilizaa matunda, kwa sababu ni mtu ambaye alifika na begi lake dakika 10 kabla ya kuja mbele yetu majaji kufanya usaili kwenye upande wa dansi.
Okay.
Na hakika ile safari aliyofunga kutoka kule Kigoma kukikimbilia kituo Mwanza, alifanya usahihi zaidi, kwa sababu juhudi zake zimemwezesha kupita kwa alama alizopata, sio kwa sababu ya kutoka safari ndefu, kwa alama alizopata.
Nilizopata.
Kwa hiyo tuna Yusufu Mtaratibu pia kwenye upande wa dansi. Kwenye upande wa rumba tuna mtu anaitwa Abeli Kadawi, yeye alifanya vizuri zaidi kwenye rumba. Alafu yuko kijana mmoja ambaye alipokuja mbele yetu alikuwa ukimwangalia unaona ni kama mazingira tu ndio yanamfanya asifikie ndoto zake za muziki, lakini mdomoni yuko vizuri sana. Na nakumbuka aliimba wimbo wa msanii mmoja mkubwa wa Bongo Flava, huyu anaitwa Shabir Abdalla kwenye upande wa Bongo Flava.
Okay.
Kwa hiyo hao ndio washindi wetu wa kutoka kanda ya Ziwa, Rock City Mwanza. Arusha tuna Lakis John. Lakis John yeye ni kwa upande wa muziki wa dansi, amefanikiwa, amepita.
Okay.
Alafu tuna Papa Charles Mkangwa, alikuwa na vitu vikali sana, ni piga pamba ambazo adimu kweli kweli. Alafu uchezaji wake ukimwangalia unaweza kufikiri jamaa kama mtu wa Sinza hivi Dar es Salaam, lakini amefanya vizuri, yeye amepita kwa upande wa rumba.
Okay.
Alafu tuna Geoffrey Laiza kwenye upande wa Bongo Flava, na pia tuna Joseph Veran kwenye Afropop.
Okay. Okay.
Arusha unaweza kuamini imetutolea mtu wa taarab.
Arusha.
Arusha hiyo.
Hatari. Lakini pale si unajua kidogo kuna watu kutoka Tanga Tanga nini wanasogea.
Ndio unaona mambo yanabadilika. Wanasogea pale. Aisha Hassan Yanga ndio jina lake.
Okay.
Huyu amepita kwa upande wa taarab. Kwa hiyo hao ndio washindi wetu kutoka kule Arusha ambao watakuja kwenye hatua pili ya shindano pale.
Arusha jumla wangapi kwa hiyo?
Kwa hiyo Arusha tuna washiriki watano ambao wamepita kwenda kwenye sehemu ya pili, awamu ya pili ya shindano kamili.
Okay.
Na Dar es Salaam ni kituo cha kanda ya mashariki, kwa maana ya Dar es Salaam wenyewe, Morogoro, mkoa wa Pwani na upande wa visiwani kwa wenzetu. Sasa katika vile vipengele sita kwa haraka, ngoma zetu, Dar es Salaam imetupatia washindi wafuatayo. Kuna Ndaiga Chidumula, Rafael Cletus, Yohana Lengoha na Soro Juma Sengerere na Richard Yakobo.
Hao katika kipengele ngoma zetu.
Cha ngoma zetu,
Huo ni mziki wa asili.
muziki wa asili. Na tofauti ya Dar es Salaam na kanda nyingine, kwa sababu ya wingi wa washiriki na wingi wa watu, Dar es Salaam inatoa watu sita kwa kila kipengele. Kwa hiyo hawa sita wote wako kwenye kipengele cha ngoma zetu.
Okay.
Kwenye upande wa rumba tukawa na Frank Mwaruka, Suleiman Yusuf, Isa Mosigisi, Mariam Damas, Ali Ndonga, Hassan Saidi, Lucy John, Happiness Lambert na Highlight Michael.
Au rumba.
Rumba. Idadi imeongezeka kutokana na kiwango cha alama kwa kulinganisha na uwiano wa vipengele vingine.
Tukaja kwenye Bongo Flava tuna Nasra Abubakar Khalid, kuna Angel Sam, Nestor Kalewa, Sulemani Abdalla, Mohamed Said na Shaban Ali.
Okay.
Hapo ni kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava.
Na kwenye Afropop tuna William Charles Mseti, Joseph Alex, Eli Charles na Medson Lamek.
Okay. Okay.
Kwa upande wa Afropop, kile kipengele cha kuimba pamoja na kutumia chombo kupiga gitaa.
Okay.
Kwenye taarab tuna Mwatano Ali, Zuhura Peter, Sanura Mohamed, Mohamed Muharam, Pili Salum na Aishiana Sadik. Hiyo ni kwenye upande wa taarab.
Okay.
Na kwa upande wa dansi tuna Omari Tingwani, Salum Njechele, Bakari Shabani, Christian Mbonde, Hussein Mataka na Walivyo Ahmed. Washiriki 36 kutoka 850 na kadhaa na ushei waliokuja katika kituo chetu cha Dar es Salaam.
Haya, hao ndio washindi wetu wa Dar es Salaam, ambapo nao wataingia katika shindano la Club Raha Leo kuja kuonyesha vipaji vyao.
Kwa hiyo kwa hawa waliopita, manake uwezo wao kwa hatua ya kwanza umeonyesha kwamba wanafaa kuja katika shindano. Lakini ile ni hatua ya kwanza, hii tunakwenda kwenye hatua ya pili sasa. Hapa ndio shindano lenyewe halisi lilipo na mchuano utakapokuwa mkali. Kwa hiyo cha kwanza ni kuzingatia kwamba kujiandaa vyema. Lakini cha pili tutakuwa na shindano lilokuwa bora zaidi katika msimu huu, kwa sababu tunakuja kivingine. Huu msimu wa 4 na sisi tunakuja kivingine pia.
Kivingine. Sawa sawa.
Litakuwa shindano lenye msisimko na tutahakikisha kwamba tunapata washindi wanaostahiki na wenye uwezo mzuri. Na wafahamu kwamba hii ni fursa, wanaangaliwa na taifa zima, na hiki ni chombo cha utangazaji cha taifa kimeamua kuwapa hiyo fursa, na kwa kuwafuata walipo katika mikoa hiyo, kwa vile vituo vya zile kanda mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha katika shindano, lakini pia tunawakaribisha na watazamaji washirikiane nasi na wasikilizaji wetu wa TBC Taifa.
Taifa.
Tutakwenda kuwa na shindano zuri ambalo lina msisimko mkubwa tangu tulivyoanza kwenye vituo vya kanda, basi msisimko ule utaongezeka zaidi tutakapofika katika shindano kamili ambayo tunaanza wiki ijayo.
Naam, asante sana Jaji Kiongozi Rasi Innocent Nganyagwa akishirikiana vizuri kabisa na Miriam Migomba pamoja na Beatus Nsima, ndio jopo zima la majaji walifanya kazi kubwa kabisa.